Yeye ndiye alibaki mkuu wa ukoo wote wa Mpango. Huyu baba alitupenda, alitulea, alitushauri, alitusaidia. Niseme kidogo tu, mimi kama sio baba huyu kunihimiza kusoma, pengine nisingesoma. Alitusaidia, na nitajitolea mfano, alitusaidia mimi mwenyewe wakati nakwenda kidato cha tano, marehemu baba yangu ambaye ndiye alikuwa mkubwa wa akina baba alikuwa amefariki. Kwa hiyo alipoona mama yangu anavyohangaika, baba askofu huyu alipungukiwa, lakini alichukua suruali yake mwenyewe akanipatia. Na kwa sababu alikuwa mfupi kuliko mimi, basi nilipokwenda shule wanafunzi wenzangu wakawa wananitania kwamba njiwa.
Ametuachia pengo kubwa sana kuanzia ngazi ya familia, kanisa, lakini ndugu na jamaa na majirani wote ambao tumefanya nao kazi. Lakini sio hilo tu, hata taifa, sababu huyu ni kiongozi wa dini na viongozi wa dini kwenye taifa hili wana mchango mkubwa sana. Kwa kitendo cha Mwenyezi Mungu kumpenda na kutangulia kwake mbele za haki, nasi serikali tumepata pengo kubwa sana. Haya mema ambayo yametamkwa hapa kwamba amefanya kazi kubwa kwenye nchi hii, sisi waombolezaji na wewe wote walioguswa na msiba huu tunayo majukumu mawili. Moja ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aiweke roho yake mahala pema. Mbili, yale yote mema aliyoyafanya katika nchi hii kwa ngazi yoyote ile, tuna jukumu la kuyaenzi, kuyaendeleza ili yaendelee kuleta manufaa kwa jamii yetu.
Na huyu ndugu yangu, rafiki yangu Gerard alimpenda Mungu na akatamani hilo kwa waumini wake, akatamani hilo kwa watoto wake wamjue Mungu. Alikuwa na moyo wa uinjilisti. Alitamani kuhubiri na alihubiri ndani na nje ya nchi. Alijenga makanisa makubwa ili ajue kabisa kwamba injili ina matokeo, italeta watu. Hatuwezi kumjengea Mungu vikanisa vidogo vidogo. Alichukia umaskini, ili tunaweza tukakubali kwa sababu tunaona alishughulika na maendeleo ya watu. Hapa mchungaji Rose amesema alihusika na kuleta shirika la Habitat. Alihusika na kusaidia wakimbizi kwa sababu alitaka sana watu hao wenye hali duni wasaidiwe. Katika uongozi wake alishirikiana na viongozi wenzake wa madhehebu mengine nje na nje ya nchi. Alikuwa ni mtu wa watu, lakini mtu wa viongozi pia.